Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Hatimaye Rais Ruto ameweza kumfuta kazi na kumfukuza nyumbani aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Biden Muturi. Kufutwa kwake Justin Muturi kazi kunakuja siku chache ama siku moja baada ya Rais Ruto kumuita Justin Biden Muturi kwamba yeye ni mtu ambaye ni mbumbumbu, hajui kufanya kazi katika serikali yake ya Kenya Kwanza. Rais Ruto ameweza kumfuta kazi Justin Biden Muturi huku akifanyia baraza lake la mawaziri mabadiliko. Ninaomba nikupitishe kwenye mabadiliko ambayo Rais Ruto ameweza kufanya, yani cabinet reshuffle. Alafu kutoka hapo nitakuelezea mbona Rais Ruto ameweza kumfuta kazi Justin Biden Muturi. So wapenzi watazamaji, Justin Muturi aliweza kuondolewa kwenye wizara ya Public Service Cabinet Secretary. Mwenye ameweza kuchukuliwa hapo ama mwenye ameweza kuchukua hiyo nafasi ni mbunge wa Mbeere North Geoffrey Ruku, mwenye alikuwa mstari wa mbele kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. So Justin Muturi kutoka eneo la Mount Kenya East ameondolewa, alafu bado hicho cheo cha Public Service Secretary kimeweza kupewa tena mtu kutoka upande wa Mbeere, yani kutoka upande wa Mount Kenya East, sasa ambaye ni mbunge wa Mbeere North, katika harakati za Rais Ruto kujaribu kusuka kikosi chake cha serikali kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027, angalau kuweza kupata sapoti kutoka eneo la Mlima Kenya. Vile vile katika mabadiliko ndani ya kamati ya mawaziri, Rais Ruto ameweza kumuondoa Deborah Baraza, waziri wa afya, kutoka ile wizara ya afya, akamweka Aden Bare Duale. Aden Duale akaletwa kwenye wizara ya afya, alafu Deborah Baraza akachukuliwa kuelekea wizara ya environment. Kwa sababu ladies and gentlemen, list ambayo tuko nayo hapa inasema kwamba Bwana Rais Ruto ameweza kumpeleka mtu ambaye anaitwa Deborah Baraza kuelekea kwa wizara ya Ministry of Environment and Climate Change ambayo ilikuwa inashikiliwa na Aden Duale. Alafu Aden Duale akapelekwa wizara ya afya. Na mwisho Rais Ruto ameweza kumchagua Anna Wandeto Cheptumo kuwa waziri wa Gender, Culture and Arts and Heritage. So hayo ndio mabadiliko mane Rais Ruto ameweza kuyafanya. Amemfuta kazi Justin Muturi, amemleta Bwana Ruku. Ameweza kumleta Bwana Aden Duale katika wizara ya afya, amemchukua Deborah Baraza upande wa environment na kuweza kumleta waziri mpya mwenye anaitwa Anne Wandeto Cheptumo. So ladies and gentlemen, why do you think President Ruto has fired Justin Biden Muturi? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video. Number one, Justin Muturi refused to accompany President Ruto to Mount Kenya tour. Niliwaeleza, kuna kanda ambayo niliwaeleza hapa chini. Niliwaambia I do get intelligence information. Na sio tunajipiga kifua. Mimi nilikuwa nimeambiwa na sources kwamba Muturi hatafika siku ya Jumatatu. If I'm lying, angalia video yenye hapa chini. Muone kama sikuzungumza hivyo. Hatafika siku ya Jumatatu kwa sababu alikataa kumsindikiza Rais Ruto kuelekea eneo la Mlima Kenya kwenye ziara ile. So Rais Ruto akasema kwamba hataki kukuwa na traitors ndani ya serikali, wale ambao hawamsikizi. Kumbuka kwamba ile ziara ya Mlima Kenya ambayo Rais Ruto anaenda pale, Inahitaji yani ushirikiano, ndiposa iweze kuonekana kwamba mtu ambaye alikuwa kikwazo kwa serikali ya Kenya Kwanza kutoka eneo la Mlima Kenya ni Rigathi Gachagua. And that is the reason as to why wameweza kumfuta Justin Biden Muturi. Number two, Justin Muturi refused and rejected to attend cabinet secretary meetings until President Ruto addresses number one, abduction, number two, extrajudicial killings. So kutoka na kwamba Justin Muturi alikataa katakata hata fika kwenye vikao vya mawaziri mpaka siku ambayo rais atakapozungumzia mambo na kutekwa nyara kwa vijana pamoja na mauaji ya vijana pamoja na wananchi, iliweza kufanya Rais Ruto kumfuta kazi kwa kile ambacho aliweza kuhisi kwamba Justin Muturi ameweza kumsaliti. Muturi alisema kwamba alisikia vibaya kipindi ambapo mtoto wake aliweza kutekwa nyara. And in fact, I got intelligence information there back that Muturi kurudi kwake ndani ya serikali alikuwa amerudi ili kupata kufanya upelelezi na kujua ni nani ambaye alikuwa amemteka nyara mtoto wake, na akagundua kwamba ni William Ruto wakishirikiana na National Intelligence Service Noordin Haji. Kutoka hapo Bwana Muturi akaendelea kuambia serikali kwamba wacha kuabduct wananchi. Number 3 na ya mwisho yenye imeweza kufanya Rais Ruto kumfuta kazi Muturi, Rais Ruto ameogopa kwamba Muturi akiendelea kukaa ndani ya serikali atasabotage serikali yake, atavuta serikali yake nyuma na ataendelea kuexpose intelligence information kuelekea kwa wananchi. Because ukiangalia mfano kipindi ambapo Justin Muturi alikuwa ni waziri wa usalama, waziri wa utumishi wa umma, aliwaambia wananchi kwamba mtu ambaye anawateka nyara ni Nurudini, mwenye anateka nyara wananchi ni Noordin Haji, because the cabinet secretaries wako na they access intelligence information, na hivyo Wakenya wakajua kwamba mtu ambaye anawateka nyara wananchi ni Noordin Haji na National Intelligence Service. Sasa Muturi kuachwa kwake aendelee kusalia ndani ya serikali, William Ruto aliona kwamba Muturi ataendelea kuexpose mabaya ya serikali. Kumbuka kwamba juzi aliweza kumwambia Rais Ruto, bwana, wacha kutenga ahadi nyingi, timiza zile ambazo uliweza kuambia wananchi kipindi cha kampeni. Kwanza maliza ile miradi ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuachia njiani pamoja na mambo mengine. Je, what are the repercussions of Ruto firing Justin Muturi? Number one, Justin Muturi now is going to team up with Rigathi Gachagua to chase away William Ruto from Mount Kenya. Because kipindi ambapo umeweza kufutwa kazi, kuna ule msemo kutoka eneo la Mlima Kenya kwamba kipindi ambapo umefutwa kazi unaonekana hero kuliko kipindi ambapo umeweza kuresign. Ukiresign unaonekana muoga, lakini ukifutwa kazi unaonekana hero. Sasa William Ruto huenda akakosa kupata eneo la Mount Kenya East, na Mount Kenya East huende kaungana na Mount Kenya West wamfungie nje William Ruto kutoka eneo la Mlima Kenya. So habari mbaya kwa William Ruto, automatically, trust me, in less than 1 month from now you will see Justin Muturi with Rigathi Gachagua, because chama cha JB Muturi kiliweza kujiondoa kwa serikali, na tunaambiwa kwamba mtu ambaye aliweza kuchochea kiweza kuondoka ndani ya serikali kwenye muungano wa serikali ni nani other than Rigathi Gachagua. See you in the next video. God bless you. Hii hatua ya William Ruto kumfuta kazi Justin Muturi itampunguzia kura kutoka eneo la Mlima Kenya. Je, atapata uungwaji kutoka eneo la Mlima Kenya ama vipi?